Wakati tukiendelea basi na episode ya 65, hebu tujikumbushe kidogo kuna zoezi gani ambalo lilikuwa limetolewa basi katika lile kasri la maji, kasri ambalo lina wenyewe. Sijui unawezaje kusurvive chini ya maji, lakini hii ni wazi kwamba basi wao ile ndiyo himaya yao, na huko ndiko wanakotamba. Wana uwezo wa kukaa huko katika kasri lao chini ya maji, sehemu ya maficho kabisa, lakini wana nguvu nyingi sana ambazo wanaweza kuzitumia wanapokuwa na maji. Yani kwao maji ni silaha, hawahitaji upanga tu, isipokuwa maji kwao ni silaha ya aina yake, na ni kinyume na utaratibu wa sheria ikiwa utakutwa na maji yao. Yani wao wana maji yao ambayo basi kwa namna moja au nyingine wao ndio kama wafalme wamiliki wa maji, kulingana na story ambayo mtunzi ameweza kuitengeneza katika hadithi hii. Kwa maana hiyo basi ukiyachukua maji yao, yani itabidi ueleze umeyapata vipi. Na kama basi ukikutwa nayo ni kosa kubwa sana la jinai. Sasa huyo Palace Master ambaye ndio kiongozi mwenyewe ashampata mrithi wake, amempata mwanae, ambapo basi mwanae tumemwona ni Lady Tana. Lakini sasa anataka kutumia busara na hekima zaidi katika kumpata mrithi. Kuna wale watoto ambao aliwalea kwa miaka mingi, amewapa sasa wote kwa pamoja zoezi ambalo kama wakiweza kusolve hiyo puzzle, basi huyo atakayeweza kufaulu basi atakuwa ndiye mrithi wake. Sasa anasema kuna fimbo ambazo ni za chuma ziliwekwa mezani, kwamba zinaunda pembe tano. Sasa anataka kujua ni njia gani inaweza kuondoa fimbo mbili ili ibaki na pembe nne, halafu unaondoa tena fimbo mbili zaidi ili kubaki na pembe tatu, kisha unaendelea na muundo huo huo hadi hatimaye ubaki na pembe moja. Sasa hilo ndio zoezi linaloendelea. Raundi ya kwanza imekwisha fanyika na raundi ya pili. Raundi ya tatu itakuwaje? Mshindi atakuwa nani? Tunaendelea kuanzia hapo.
我既不
Basi walikutana wanawake wote katika kipindi cha break.
在和小公主，我想
Wakaanza kusema inaonekana yule binti tumemchukulia poa, lakini anaweza akatuzidi ujanja.
师姐，
Au unasemaje dada?
我们低估了那个宋，
Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa namchukulia poa.
把他叫出来，再把。
Sasa angalia kinachotaka kutupata.
对啊，把他
Au kama vipi tumtengenezee kesi atolewe tu.
公 平的话，
Hapana, haitakuwa vizuri kwa wakati huu. Mimi bado sijajua maamuzi gani tuyafanye.
你怀疑是公主，
Lakini unaweza ukakuta pengine ana kitu ambacho anajua sisi hatujui.
这样 太不公平了。
Kwa nini useme hivyo? Mimi naona sio haki kabisa.
啊！
Wewe una mawazo gani?
我们站住！
Hebu twendeni kwanza tukamind.
到时候快生气了，
Jamani, msifanye fujo. Sio vizuri kuanza kuleta fujo kama hizi.
走开呀！
Wewe naye ondoka.
大师姐，
Huyo binti ambaye amekamatwa hapa akiambiwa ondoka anaitwa Chaichu.
真是。
Sasa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminika sana katika eneo la jikoni. Sasa unaweza kuona Liang Gu anatamani sana yeye ndo angeachiwa ile Water Palace. Lakini alipoona basi Lady Tana amepatikanika, anaona sasa huyu anaweza kuja kumchukulia kile ambacho basi yeye ndo alistahili kupewa.
宋大侠护着你，不然就出丑了。
Unajua wakati ule ulikuwa una bahati sana.
那 当然有
Yani kama sio mamako kukulinda pale.
说打虎不如亲母女。
Lazima anilinde. Ndio unaona kama hivyo.
没听过，我只听过。
Ni bahati yangu mimi kwa sababu ni mama yangu.
哎呀，我说女的嘛，
Alafu hata hivyo na mimi ni wa kike.
反正意思差。
Ni mambo ya mama na mwanae.
哎，我看你好像有点乐不思蜀了。
Inaonekana lakini kama vile ulikuwa mbali kimawazo. Ni kweli hivi huyu Yenji ni mama yako?
每次都想好做点什么，
Mwambia mimi mwenyewe sijui, kuna muda hata nachanganyikiwa.
什么都忘了。
Hebu tuone tu. Kuna wakati hata nikipanga baadhi ya mambo yangu, nikishamuona tu najikuta tu
能 是他真
目的了，你是要铲除神水？
nimetulia. Kwa hiyo wewe umeshasahau tayari ni kitu gani ambacho kimekuleta huku? Unataka tuishi hapa milele ni?
在 这里待一辈子。
Yani ni kama nikiishi hapa milele, lakini si utakuwa unaishi na mimi eh? Baada ya kumwambia hivyo jamaa akajiongeza kidogo. Wewe acha masiara wewe.
哎，
Kwa hiyo kwa nini haunijibu?
你
Unaweza kuishi na mimi au la?
问我这样的，
Hivyo unafikiri rafiki yangu huyu mimi Master Chu atafikiriaje?
那如果我告诉你这不是个误会呢？
Sasa mbona unaanza kunichanganya, unaniambia habari zingine?
谁跟你玩了？
Hebu acha utani basi, mimi niko serious eti.
那老臭虫，
哎呀，好，
Rafiki yangu Master Chu, hebu imetosha sasa mpaka umtaje kila saa.
干嘛非吊死在那一刻？
Unajua watu wote bado wanaamini kuwa wewe ni mume wangu.
一 句话，
Sasa nitakuuliza jambo moja.
吴铁花，愿
Utakuwa na mimi au utakuwa na mimi?
我不知道，
Mimi bado sijajua.
知道。
Unaona aibu eh?
我没有啊。
Mimi sioni aibu. Unaona aibu. Akaenda akasikiliza mapigo ya moyo.
心也跳得好快，
Yaani moyo wako unaenda mbio. Inawezekanaje lakini?
啊，我跳得，
Moyo unaenda mbio.
Muone huyu.
你不用说了，
Aya, huhitaji kusema chochote. Nimeshajua jibu kutokana na moyo wako unavyoenda mbio. Jibu gani?
你现在不想说就算了，到时候
Wewe hutakiwi kujua, umeshindwa tu kusema hapana, lakini ukweli naujua.
逼你说出来。
Mimi nitamfanya mama yangu afanye kitu ninachotaka mimi. Mgozi naye ikabidi ashikilie moyo wake, ni ukweli au?
说 清楚。
Wewe Lady Tana, subiri. Sasa tunakuja kwa Palace Master mwenyewe, ndo huyo hapo. Mama yake na Lady Tana. Basi tazama hapa. Unaona uwezo ambao wako nao katika kuyatumia maji kama silaha.
没事吧？
Lakini sasa mama huyu kuna namna anapitia wakati mgumu kiafya. Kwa hiyo basi Liang akaja akamuuliza mama vipi?
员工走差，
Kumwambia kusema ukweli naonekana nimetiliwa sumu.
谁敢对公主？
Nani tena wewe anathubutu kukuwekea sumu mama?
我中毒这事只有彩雀知道。
Nafikiri pengine anaweza kuwa labda Chaichu, na lakini sijakuwa na uthibitisho moja kwa moja.
草惊蛇，
Ila nina wasiwasi pia nikisema niseme pengine itamfanya basi adui ajue nimeshaelewa.
这
Au unasemaje? Labda pengine imetokea baada ya wewe kumleta mwanao ni?
我看我是凶多吉少，
Unajua nafasi nilizonazo ni chache.
在我有生
Lakini natumai wakati bado niko hai nitamjua adui yangu ni nani.
有头绪了吗？
Je, labda mpaka sasa hivi umeshahisi ni nani?
中毒无色无味，
Sumu inayotumika haina hata rangi wala haina hata harufu.
却还高。
Ni ngumu sana kujua.
他唯一摄入的方式，
Ina maana kuna mtu anatumia mbinu za kitofauti sana.
我已经命彩密切注意厨房的，
Jamani, mmeona hereni zile? Hereni kali kweli kweli. Bibi amevaa hereni safi kweli kweli.
到现在还没有什么动。
Basi akaanza kusema mimi nafikiri nikupe kazi. Basi Liang akamwambia usijali mama. Kwa kuwa wewe unaniamini, wewe tu relax, mimi nitajaribu kuchunguza ni nani anayekufanyia hivi.
你一定会。我能信任的人，你们了。
Kumwambia basi unatakiwa kujua ni wewe tu kwa sasa ambaye namuamini zaidi.
记住，
Kumbuka hilo.
以后对田
Na pia hata nitakapokuwa sipo uweze kuishi na mwanangu hivyo hivyo. Umeelewa?
是
Akasema ndio nimeelewa. Kwa hiyo basi mtazamaji, ikawa ndio hivyo. Baada ya mazungumzo, unaona sasa Liang kesho yake akaanzia ratiba yake jikoni.
这个一定。
Hebu sugua vizuri hiyo fampeni.
大师姐好，大师姐好，你们忙吧，我只是来转转。
大师姐好。
Wakati akiwa kule jikoni, tunaona pia kuna binti huyu akaingia mule jikoni, na huyu si mwingine
说，
姑姑要不要帮忙啊？
mtazamaji, ni Nanian.
厨房里
Basi alipofika akamkuta Liang, akamwambia niko hapa leo nasimamia usafi jikoni, pamekuwa vurugu sana, endelea tu na ratiba yako, leo mimi nitakuwepo hapa.
来，
Liang akaamini kwamba amemaliza kuongea na bibie ambaye ni Nanian. Sasa kidogo tunamwona Nanian akiwa anatia kitu katika chungu kile ambacho kilikuwa kinapika supu kwa ajili ya yule Palace Master.
下水了。大师姐常来吗？
Kwanza kwa akavunga. Wakati anaendelea kuzungumza pale, tunamwona tena binti huyu mwingine anaitwa Chaichu.
品是公，
Alienda naye kuchunguza ikiwa ile supu imeanza kuiva.
怎么
Akaulizia hii ni supu kwa ajili ya Palace Master.
能吃这么差的燕窝呢？这南燕姑娘，
Unajua siku hizi amekuwa akipikiwa supu wakati mwingine hata haiivi.
我还糟了糟了。
Hebu niambieni, ni nani anayefanya makosa kama hayo? Hapana, hakuna atakayerudia kufanya kosa kama hilo, tutakuwa makini. Lakini wakati basi Liang yuko hapo, akawa anashangaa kwa nini basi huyu binti anaitwa Chaichu huyo, akashangaa mbona yuko hapo tu analinda iko chungu kisiguswe na mtu.
你来，姑娘的精神不好，听说燕窝，可是她你家
Akamwambia unajua wakati mwingine nikitoaga maelezo na Niana anakuaga mzembe sana.
用
Unaweza kukuta hata kwenye hii supu ameshaongeza chumvi au ameweka sukari.
好，
Hebu nichungulie kidogo nione imeiva au inakuwaje.
你瞧，这又放上，
Unaona? Kashaongeza tena sukari.
这不听话呢，不给他吃了，我啊，
Yaani huyu sio msikivu kabisa. Sasa anyway, hata tusimsumbue. Hebu nionje kidogo, maana yake usije ukakuta tena anapelekewa tena Palace Master kitu akijaiva. Sasa ile kunusa namna hii.
哎，
Akasema yani nakwambia Mr. Ichu, vipi na wewe utajaribu kidogo? Ah, hapana, kwa kweli mimi hiyo supu sihitaji. Ngoja mimi niendelee na kazi zangu. Sasa inakuwa kama alipata wasiwasi. Lakini huku bibie naye Liang baada ya kuinusa tu ile supu ile akaanza kutapika pale pale.
我没事，的去吧。
Jamani niko sawa, msijali. Endeleeni tu na kazi zenu.
走吧，走吧，走吧。
Haya, tuondoke tuondoke. Sasa kuna binti moja aliondoka na ile bakuli ya ile supu. Kwa hivyo Liang wakati tayari ameshajua kwamba kuna uwezekano mkubwa nani anasaidiana au kushirikiana na Chaichu.
Wakiwa wanatembea tembea huko porini, nani akaanza kumwambia Liangu, leo tumepata muda mimi na wewe
突然想到要找我出来散步，
这 么大的深水宫，我
kutembea kidogo. Hebu niambie unafahamu nini kwa undani kuhusiana na jinsi ambavyo tunaishi ama shughuli zinazoendelea kwenye kasri letu la maji.
这不，昨天
Story sasa. Basi wakawa wanapiga story pale. Ah, jana kidogo hali yangu ya afya ilibadilika.
回来之后，总觉得胸口堵得慌。
Baada ya kuangalia angalia supu iliyokuwa imepikwa pale, yani kunusa tu ile supu, nimeamka leo naumwa na kifua kabisa.
什 么戏这么重？
很久很久以前，在深宫，
Basi kitambo kidogo katika kasri letu palikuwa na princess mzuri sana. Lakini kwa sababu mfalme hakumpenda na kumpa upendeleo, upendo wake ukaondoka kwa yule mtawala.
他就跟一个
Huyu princess alikuwa na mahusiano na mwanaume mmoja na baadaye akazaa mtoto kwa siri.
偷偷生下，为了把女儿留在他的身边，
Sasa basi, ili kumweka yule mtoto aendelee kuwa naye, akajikuta katika hali ya kukata tamaa sana.
情 况下，当成是从外面捡回来的小宫女。
Akaanza kuishi na mwanawe wa kumzaa kama vile ni mtoto wa nje. Akaanza kuandaa mazingira ili mtoto wake waweze kuungana tena.
也太毒了，
Huyo mwanamke ana roho mbaya sana.
而当佣人，
Anawezaje kumfanyia mtoto wake mambo kama hayo? Hivi unahisi kama atakuwa na roho mbaya? Binti akasema ndio.
你知不知道，
Hivi unajua kwamba
他也有他的难处啊。
hata na yeye pia alikuwa na magumu yake? Magumu gani hayo?
强贪图一的 女人，
Yaani mtu uwe na mahusiano kama hivyo, huje uzae mtoto. Kwanza huyo anastahili hata kuuawa.
一辈子我都不。
Mimi ningekuwa huyo ni huyo mtoto wake, hata nisingemkubali huyo mama kama mamangu.
后来，
Au wewe unaonaje? Halafu baada ya hapo, baadaye mwanaye akafanya kosa kubwa sana.
后来这个女儿犯了一个，娘娘就犹豫了，
Lakini bado huyu malkia akasita kumwadhibu.
是告发女儿，让她受到应有的惩罚，
Badala yake akamripoti kwa uongozi na mwanaye akapata adhabu iliyostahili.
把这个事情隐瞒下来，
Hakutaka hata kumtetea
或者替她承担。
na aliendelea kumtupilia lawama. Sasa ikawaje mwishowe?
如果是你，
Kama ingalikuwa ni wewe, ungepatwa na jambo kama hilo, ungefanyaje?
结 果是什么样的？
Ingekuwa ni mimi. Nani anakatafakari sana.
我觉得他的女儿，
Inaonekana binti yake atakuwa alipitia magumu mengi.
那如果再告发他，
Alafu tena mama yake akamripoti. Hakika hapo atakuwa alizidisha.
喜欢他把事情承担下来，这样 人性，他的叫他一声娘。
Ningemwajibisha kwa kweli. Lakini inaonekana bado huyo binti ana uwezo wa kumuita mama yake mama.
真的吗？
Hivi unamaanisha kweli? Akasema ndio.
好啦，我的好姑，我知道你多愁善感
Sikiliza anti bwana. Ninajua jinsi ambavyo wewe unakuaga na hisia.
啊，
Yaani kuniuliza kitu kidogo tu umeanza kulia. Mbona unakuwa kama watu wa zamani bwana?
今天和你这么一聊，
Unajua kuzungumza na wewe siku ya leo kumenifanya mimi nijisikie vizuri sana.
我要是有你这么一个好女儿，
Nilikuwaga na binti kama wewe
那该多好啊！
na ningelikuwa na mtoto kama huyo mpaka sasa, mbona ingekuwa vizuri sana.
我的 女儿一样啊，
Basi mimi ni kama binti yako bado, na ikiwa kama unataka naweza nikakuita mama.
我可以，嗯，娘。
Akamwambia kweli? Mama. Ah, jamani. Basi alimkumbatia machozi akiwa yanamtoka, na hivyo basi unaweza kuona uchungu aliokuwa ameubeba. Stori ya Liangu ni ipi? Bila shaka tutaijua kwa kadiri tunavyoendelea kusogea mbele. Basi mtazamaji, mambo hayo kama ambavyo unaweza kuona Lost Love inazidi kukolea kweli kweli, kila kukicha, kila uchao, kila ukienda kwenye episode moja ya mbele unapata utamu tu. Sasa Liangu akaanza kulia, kila akiwa peke yake kuna vitu vinamuumiza sana moyo wake. Ile story aliyoisema kama mafumbo inamuhusu nani? Yeye mwenyewe au inamuhusu Palace Master? Kidogo akiwa amekaa hapo akaja Shao Yiren, kamuuliza vipi, mbona unalia? Na huyo ndo mwanaume wake kwa sasa, ana mahusiano naye lakini anayafanya kwa siri sana.
到底怎么了？发生了？
Kumwambia Aliang, hebu niambie tatizo nini?
死我呀，阿良！
Ni nini kinachokuliza? Hebu nieleze basi mpenzi. Kwanza wakakumbatiana. Huyu mzee sifa yake moja ni kama jaiva, ana kibesi hivi.
天，
Kumwambia unajua siku moja mimi pengine sitakuwepo tena hapa duniani. Nashukuru sana kama umeamua kuwa pamoja na mimi.
会记得
Mtoto wa kike kwanza alianza kwanza kwa kujibebisha kwanza. Unajua mapenzi hayana mtu mzima. Imagine binti tu kama huyu anajibebisha kwa mzee huyu. Unajua siku moja mimi naweza nsiwepo.
Mzee naye, kwani kuna tatizo gani?
没什么。
Amna. Sasa vile anavolia tena mzee ndo kabisa. Ambia unajua nimekumbuka tu mambo ya zamani.
一年
Unakumbuka huo mwaka yani. Yani kama nisingeigundua hii siri, yani nisinge hata kujaga huko kwenye hili kasri la maji. Basi wakati anamuelezea huyo mzee, lakini haya ni machungu ya muda mrefu.
的冤孽，
Mzee akamwangalia mara mbili namna, akamwambia Aliang. Sasa yeye anamuitaga Aliang, lakini sisi tunamuita Liangu.
后悔了。
Mwambie nisikilize kwa makini, je, bado hujasahau? Akasema bado,
活下去的勇气和希望，
lakini kutokana na kuwa na wewe, basi hii inanifanya kidogo na kuwa hata na matumaini kidogo.
辈子有了你。
Nahisi wewe ni kama zawadi yangu kutoka mbinguni. Basi anasikitika pale. Kwambia unajua mtoto wetu mpaka leo. Kwambia mnisikilize, usianze kufikiria mambo mengi. Nisikilize Aliang.
你怀孕的那一，
Mi bado nakumbuka wakati ulipokuwa mjamzito na nilikuwa na wasiwasi sana kuhusiana na ujauzito wako, na ilikuwa kidogo tu ingegundulika huko kwenye kasri la maji.
就让
Mtazamaji, ukweli ni kwamba katika hilo kasri kule la maji, mabinti wote ambao wanatumika kule hawapaswi kuwa na wanaume, hawapaswi kuolewa wala kushika ujauzito. Kwa hiyo inaonekana kuna siri ya Aliang ambapo ameificha.
我们当时你要带，
Anasema unajua tulipomzaa Irene,
后来我
hatukujua kama watu wengine
想到你那么孤单寂寞，
watamuona Irene wa leo ambaye ni shujaa sana. Basi akawa anasikitika, kumbe huyu basi atakuwa ndo mama yake na Shao Irene, yule kijana.
当初我要不是那么坚持的话，
Unajua kipindi hicho, kusema ukweli mimi mwenyewe nilikuwa hata sijitambui.
无忧无，
Ni tofauti sana na sasa. Kipindi kile nilikuwa bado mdogo.
不要再提这些事。
Basi usirudishe hayo mambo ya kuhuzunisha ya kitambo hicho.
啊，阿良，
Nisikilize Aliang.
时间不早了，
Sasa muda umeenda sana. Hebu rudi kule wasije wakakushtukia.
我要再多待一会儿，
Lakini mimi nataka kubaki baki hapa kidogo nikae na wewe.
都老夫老妻了，
Sisi tumeoana muda mrefu sana Aliang.
不够，
Lakini haitoshi, mimi nitaondokaje hivi hivi?
我要你答应我，
Hebu leo nataka uniahidi
如果还有下辈子，
kama kuna maisha mengine ambayo labda tutakujaga kuishi sisi kama binadamu, niahidi tutaishi wote.
我待在
Ah, basi sawa. Nakuahidi, nakuahidi. Unataka tuendelee katika maisha mengine pia eh? Haya basi nakuahidi. Basi limradi kumridhisha tu, wakakumbatiana hapo. Haya, tumeshaijua siri. Kumbe huyu mzee si kwamba tu ana mahusiano na huyu bibie, na sasa huyu ndo mtu ambaye anaaminika sana na Palace Master, lakini kumbe ndo mtu namba moja ambaye anazivunja sheria. Aliang alibeba ujauzito wa huyu mzee.
就是伊人大喜的日子，
Anamwambia unajua, baada ya kesho ni siku kubwa sana ya Irene.
茶给你留下来。
Nitamtengenezea kikombe cha chai kwa niaba yako. Unamaanisha kesho anaoa? Unamaanisha kesho anaoa, si ndio?
看看他穿新郎服的样子，
Ningependa kumuona atafanana namna gani katika vazi lake la harusi.
那杯媳妇茶。
Na ningependa hata na mimi pia nimhudumie hicho kikombe cha chai. Basi ni sawa. Sasa kuna mida ambayo inatakiwa ikifika, yani kama vile unasikiaga sheria zile, saa 12 jioni mtoto wa kike ndani. Kuna hilo palace lao, hilo kasiri lao la maji, hautakiwi kuzurura zaidi ya huo muda. Sasa kuna mida ambayo inabidi lazima wawahi. Kwa hiyo ndio maana alitimuliwa pale, mzee anamwambia wahi wasije wakakushtukia.
子的感情太过分了。我虽然只是个下人，
Hii familia kwa kweli ina mambo mengi sana.
快去
Watumishi huku ndani ni wengi sana, lakini mambo ni mengi pia, yani kila mtu anafanya anavyotaka. Ni nani huyo mjinga amenigonga mimi? Habari yako dada.
呀！
Ah, kumbe ni wewe.
什么新夫人旧夫人的，
Lakini kuna jipya gani hapa? Mimi naitwa Chui Ha.
嘿嘿，有什么不好的？
Ni kitu gani kimekufurahisha sasa?
对了，要让我做你的18姨太吗？
Ah, nisikilize nikwambie. Hivi sinisikia kama mara ya mwisho ulikuwa unataka kupata mwanamke na wewe?
答应。
Mimi nimeamua kujitoa maisha yangu nikubali kuwa na wewe. Binti hapo hapo kashambadilikia jamaa anamtaka.
怪了，堂堂的要跟着我来
Ndio huyo alifukuzwa kule ndani. Na yule kijana anaitwa Shue Yuren.
承认我被你迷住，现在决定
Hero Yu. Basi alipotimuliwa baada ya kujaribu kuvua nguo pale ofisini, sasa amemvamia mwanaume mwingine anataka kwelikweli kuolewa.
18 姨太。
Pale pale sakaza kutaka kuvua tena.
听真话，
Wewe unataka kuvua hapa hapa njiani wewe vipi?
这话就是薛衣人
Ai jamani, kwani mtu akiwa na hamu kuna shida gani?
都不娶了狗，他根
Kwa nini kila mtu hataki kunioa mimi? Mna shida gani nyewe wakaka?
小娘们儿。
Unamaanisha nini? Kwamba kuna mtu mwingine ambaye yuko juu ndo atakayeolewa?
告诉我，你
We na wewe, nimeongea tu kama utani, umeshaanza kufikiria vitu vingine.
啊，对了，你还想不想当薛家少奶奶呀？
Ah, basi sawa.
Lakini nikuulize, je, wewe bado unataka kuwa mtumishi katika hii familia? Wewe unamaanisha nini?
话
Kama ukinisikiliza mimi, nina namna yangu ambayo naweza nikakutengenezea mazingira ukaolewa hapa.
啊！
Wewe utakuwa unanitania.
转移去哪里了？
Hebu niambie basi, huyo mwanamke ambaye namtafuta hapa amehamishiwa wapi? Ni mtoto wa mzee mwenyewe ndo anajua. Lakini kuna sehemu inaitwa Shuyan. Basi kadanganywa pale, kaanza kuzitoa siri. Lady Tana leo kajipigia kivazi chekundu leo.
我 又骂我
I mean, leo unaweza kuona jinsi alivyopendeza. I mean, huyu ni Su Renren.
因为我长
Ehe, Su Rongrong.
大哥，
Ehe, basi kidogo akamwona Brother Chu katokea. Hey, Brother Chu ni wewe? Leo kapigwa vazi la harusi tayari. Akamwambia hivi, vipi, hutaki kuolewa na mimi?
觉得这身衣服，
Ah, mimi sitaki. Kwanza haya mavazi sijui hata kama yamenipendeza. Mimi nimejaribisha tu.
可以 随便穿的吗？
Hivi kuna uwezekano kweli mtu ambaye ana, yani wewe hutaki kuolewa lakini umejaribisha tu vazi la harusi? Hebu njoo niambie ukweli basi.
你是我认识的女人当
Unajua, kwa kadri ninapokuwa nafikiria kuhusiana na wewe, nimegundua wewe kwamba ni binti watu tofauti sana. Kwa nini usiolewe na mimi basi? Hebu tumia njia hii basi, pengine tunaweza kuwa pamoja mimi na wewe.
天 你就要嫁给薛衣人了。
薛
Ina maana bado siku moja tu utaolewa na huyu Shu Yiren.
哎，你连薛衣人是谁你都不知道，
Unajua wewe bado hujamjua vizuri huyu jamaa.
人是谁啊？
Sijamjua. Kwani Shu Yiren ni nani?
个把你留在这里要娶你的那个人。
Ni mtu ambaye amekutelekeza hapa alafu bado tena anataka kukuoa.
你妈，
Lakini si ni wewe ulinidanganya kuwa utanioa hukunioa. Sasa unataka mimi nifanye nini?
你啊，
Hakuna haja ya kusema yote hayo.
太大了，真是的，
Unajua hata hivyo hatujaelewana kidogo tu.
你还 走啊走啊你！楚留香，
Sasa wakiwa wanazungumza hapo, kidogo akaletwa mtu mmoja akafungwa fungwa pale.
人 我给你带来了，
Nimemleta huyu kaka mbele yako.
答应过让我做少奶奶的，你可不能。
Umeniahidi mimi kitu gani? Unakumbuka nishamkamata mbea wa kwanza huyu.
是该受些惩罚。
Sasa tumwadhibu namna gani huyu? Akasimama pale. Muangalia, chunguza vizuri.
你要干嘛？
Unataka kufanya nini kwani?
我认识宋天儿那么久，
Nimemjua Lady Tana kwa muda mrefu sana.
术我还是小有心得。
Lakini pia ninajua njia ambayo inaweza kurahisisha. Huyu tukimkutanisha na Lady Tana atatengenezwa sura yake atakuwa kama vile Su Rongrong. Halafu huyu jamaa anaitwa Shu Yiren atamuoa kama kawaida. Sasa ngoja tuone, hii ndio siku ya harusi bila shaka. By the way, mtazamaji, nafikiri si mbaya kama hii harusi tukiiona katika episode inayofuata, itakuwa vizuri zaidi tukianzia hapo kwenye episode inayofuata ya 66, alafu tuone harusi hiyo itakuwaje. Jamaa ataoa Magumashi, ataoa anataga nini ile, ataoa Bosha. Maana yake ni kwamba je, atasingiziwa, atapewa mwanamke ambaye siye, atashikishwa au itakuwaje? Basi tukutane kwenye episode ya 66, hapo ndiko kutakuwa na mwendelezo.